Mtazamaji wa Mzaha TV, katika siku ya leo nakuletea simulizi nyingine ya kusisimua mara baada ya kukupa ile simulizi kutoka kule nchini Kenya ambayo kaka na dada walioana bila kujua. Bila shaka simulizi hiyo tayari ulishaitazama kupitia hapa Mzaha TV, lakini kama bado hujaitazama basi fanya kuitazama, lakini kama hujasubscribe pia subscribe, kwa sababu simulizi ya leo ni yenye kusisimua zaidi kuliko ile iliyopita kutoka kule nchini Kenya. Simulizi hii inatoka katika mkoa wa Ruvuma kule Songea. Ni kwamba miaka kadhaa iliyopita huko Songea, kijana Joseph alimwoa mama yake na kuishi naye kwa takriban miaka 10 akishiriki naye tendo la ndoa kama mke wake bila kupata watoto.
Tumeishi miaka 10 toka tuoane mimi na mama mzazi.
Inaweza isiwe kawaida kwa sababu sio utamaduni wa nchi ya Tanzania, lakini chanzo cha wawili hao kupendana na hata kuoana inasemekana kuwa chanzo chake ni imani za kishirikina. Unaweza jiuliza wawili hao walianzaje kuwa wapenzi na halikuwa ni mama na mwanae.
Mimi nikaona tu kwamba linakuja wazo kwamba mama ni bibi nakupenda, na mama akasema kwamba hata mimi mtoto wangu nakupenda, basi tukaanza kushirikiana.
Lakini mama mzazi anasema kuwa yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kumpenda mwanaye kimapenzi, ambapo alimpenda mwanaye wakati akiwa bado ni mtoto mchanga.
Kilichokufanya uoane na mtoto wako ni nini?
Tulipendana.
Mlipendana?
Eh.
Nani alianza kumpenda mwenzake?
Mimi.
Majirani walishangazwa na jambo hilo baada ya kufuatilia na kujiridhisha kuwa wawili hao wamekuwa wapenzi, wakamfikisha Joseph kwenye vyombo vya sheria, ambapo mama mtu hakupendezwa na swala hilo la mpenzi wake huyo kuchukuliwa hatua, ikabidi aingilie kati.
Yaani uthibitisho huo ulitokea kuwa pale baada ya kuona huyu mama analalamika, ilikuwa kama muda wa saa 5 usiku. Watu wengi wakatoka pale kusikiliza lile bandi, kaona kweli mama na Joseph anafanya mapenzi ya ndoa mama yake. Baada ya hapo kaenda kumtoa huyu Josefu, na wanakijiji wa pale ilikuwa kama ni mwenyekiti wa ni Kristo Mgonyani, ikabidi amchukue Josefu amweke ndani. Kwa nini unafanya hilo tendo? Lakini huyu mama kutoka na huruma yake akaenda kugarauka chini na kuomba radhi mwenyekiti, naomba umsamehe huyu kijana.
Tendo la huyu mama na Joseph kwa kweli limetusikitisha sana. Sijawahi kuona wala kusikia toka nizaliwe. Kwa sababu historia ya zamani walikuwa wanasema hivi, mtu na mama yake kufanya mapenzi ni mwiko.
Mtazamaji, usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huenda jambo hili limekushangaza, lakini huenda matukio ya namna hii yapo mengi, lakini yanafanyika kwa siri. Lakini jambo hili lipo kinyume na maadili ya taifa la Tanzania. Tafadhali, kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kupata simulizi nyingine nyingi za kusisimua.